Salimia kwa jina la Yesu. Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Unayo amani? Ni saa 6 kamili, lakini muda usikupotezee uelekeo. Amina,
Amen.
amina.
Amen.
Ni siku ya kumwabudu Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaenda kujifunza kwa habari ya kumpendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Kumpendeza Mungu ni njia ya wewe kuweza kupata msaada au kuweza kupata mtu wa kukusaidia au Mungu kuweza kukuinulia mtu sahihi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta kumpendeza Mungu ili upate nafasi kwa Mungu ya kukuinulia mtu sahihi, ya kukupa msaidizi, ya kupata msaada kwa Mungu. Ukikaa katika hali ya kutompendeza Mungu, ni ngumu Mungu kukusikia wewe, maana utageuka kuwa chukizo kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuangalia maandiko kwa wale waliotutangulia, walifanya vipi na walipita wapi hata wakafikia mahali pa kuweza kugusa moyo wa Mungu, hata Mungu akashindwa kutulia, hata Mungu akashindwa kunyamaza, akiona ni wasamani hawa, akiona ni watoto wangu hawa, lazima wawe wasamani. Kwenye kesi niinue mtetezi, kwenye ugonjwa nikawe daktari, kwa kila atakalo liendea nikawe njia. Haleluya.
Amen.
Hawakuyapata bure, mwana wa Mungu. Walilipa gharama ya kumpendeza Mungu, hata moyo wa Mungu kagusika na kuwa tayari kuwatetea watoto wake wakati wa magumu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Waebrania 12 mstari wa 28 29. Waebrania.
Ibrania 12:28-29, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. 29. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako ya kwamba mahali hapa ni hospitali, daktari yupo.
Daktari yupo
Yule aliyeonewa mwambie mahali hapa yupo hakimu wa kweli
mahali hapa, yupo hakimu wa kweli na wakili sahihi
na wakili sahihi anayeenda kuingilia kesi yako.
anayeenda kuingilia kesi yako.
Maana mwanzo unaonyesha ya kwamba sisi tuliompokea Mungu ambaye ni muweza wa vyote, tukimpa ibada njema ya kupendeza. Mungu ametangulia kusema matendo mema ni sadaka, lakini kumbe kumpendeza Mungu ni ibada. Sasa kama ukimpendeza Mungu kwa ibada hii ya leo, majibu yako yapo. Kwa ibada hii ya leo ugonjwa wako unatoweka. Kwa ibada hii ya leo anakwenda kuingilia kesi yako.
Amen.
Maana yeye amejieleza wazi akisema yeye ni moto, moto unaoweza kulamba chochote kinachoonekana kigumu katika maisha yako. Ukimwendea Mungu ukiwa mwenye haki, Mungu hawezi kunyamaza kwa ajili yako.
Amen, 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 amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tafuta Kumpendeza Mungu upate njia ya wewe kupata msaada au Mungu kukuinulia mtu sahihi.
Amen.
Ukimpendeza Mungu kanisa, ukafanya yale maagizo yake, ukasimama mbele za Mungu ukiwa na hoja kamili ya kwamba mimi Baba nimekuja mbele zako, kwanza ninatubu Mungu wangu, naomba unirehemu, pia nina kesi hii. Mwana wa Mungu, ukiwa wewe mwenye haki, Mungu akiangalia nyuma anaona wewe ni ibada njema, anaona wewe ni sadaka, anaona wewe ni mtu sahihi kwa watu.
Amen.
Mungu hawezi kunyamaza kimya kwa yale maombi unayomwendea, lazima asimame na afanye kwa haraka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tafuta kumpendeza Mungu ili uweze kupata msaada.
Amen.
Mungu wetu hawezi kunyamaza kwa yule aliye mwema, kwa yule aliye mwaminifu, kwa yule aliye na haki mbele zake. Mungu hawezi kunyamaza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukifanya mema ukagusa moyo wa Mungu, hata pale utakapoanguka Mungu atatuma mtu wa kukuinua. Haleluya. Pale utakapokuwa mwenye fadhaa, Mungu atatafuta roho wa faraja kwako ili huo moyo usizimie, maana anakutegemea. Sasa pale utakapoenda kumwambia Mungu naomba unibariki, Mungu atakubariki. Utakapomwambia Mungu naomba ukuze huduma, Mungu ataikuza. Utakaposimama ya kwamba Mungu naomba unikumbuke kwa kila hatua ya miguu yangu, isiwepo hasara kwangu. Mwana wa Mungu, Mungu anaangalia mtu mwenye haki na anafanya kwa haraka sana. Haleluya. Tafuta kumpendeza Mungu, utaona matokeo sahihi pale utakapokuja kusimama mbele za Mungu kwa haki yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa wakati anachoka sasa, ni mzee wa miaka 20, Biblia inasema miaka 120. Musa anaona amechoka, hawezi tena kuwa na nguvu aliyokuwa anaitumia mwanzo wakati akiwaongoza wana wa Israeli. Akamwambia Yoshua na wana wa Israeli, mimi sasa ni mzee, siwezi kuingia na kutoka kama mwanzo, lakini ninawahusia, simameni sawasawa na mapenzi ya Mungu, msiache sheria ya Mungu mkaenda kushoto mkaenda kulia, mkamuharibu huyu Mungu anayewatetea kila siku. Anamwambia Yoshua, ikiwa mtataka kumiliki, ikiwa mtataka kutawala mataifa, ikiwa mtataka kujulikana na wengi, simameni sawa sawa na sheria ya Mungu. Mungu anapendezwa na mtu anayeenda kwa unyofu. Mungu anapendezwa na mtu mwenye haki. Hapo ndipo Mungu mtu huyo anamwinulia watu. Wakati wa kuonewa kwako utashangaa mashahidi wanakuwa wengi na watetezi mpaka unashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe wewe katika ulimwengu wa roho unatenda yale mapenzi ya Mungu, unagusa moyo wa Mungu. Mungu hawezi kutulia kwa ajili yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati mstari wa 30, sura ya 31 mstari
mstari wa 6.
nitasoma kwa msaada wa Mungu. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Mstari wa 7. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, Ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Mstari wa 8. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni wosia wa Musa baada ya kuona nguvu za mwili zimepungua, ili endelee Waisraeli waweze kufika katika miliki na kwenye utawala wao. Akawaambia ya kwamba msiende tofauti na anavyotaka Mungu wetu. Tafuteni kugusa moyo wa Mungu ili Mungu akawe mtetezi wenu pale mtakapopata shida. Mungu ainuke kwa ajili yenu. Mungu awatetee nyie wana wa Israeli, hata wewe Yoshua, ili ukaweze kutambulikana na mataifa, ukasimame tu na ukawe hodari. Usimharibu Mungu kwa kufanya yaliyo kinyume cha mapenzi yake. Usije ukaumiza moyo wa Mungu hata akaacha kuwapatia msaada wakati wa uhitaji wenu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa mimi na wewe leo tutakaa kwa kugusa moyo wa Mungu, wengi tunajua kugusa moyo wa Mungu ni kumtolea sadaka. Sawa, hiyo ni njia, lakini ipo kutenda mapenzi ya Mungu ni sadaka pia. Unagusa moyo wa Mungu. Ipo kufanya matendo mema mbele za macho ya Mungu na mbele za watu wa Mungu. Hapo Mungu pia anafurahishwa na wewe. Sasa pale utakapopata shida, wana wa Mungu, Mungu lazima awe mtetezi kwako. Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu, lazima Mungu asimame na hiyo shida yako. Haleluya. Hawezi kunyamaza kwa mtu anayemcha, hawezi kutulia kwa mtu anayetenda mema. Mungu anamthamini mtu anayemcha yeye. Haleluya. Ndio maana alijivunia Ayubu wakati wote, hata ikaandikwa ya kwamba hakuna mwema kama huyu. Ayubu alimpendeza Mungu, hakuonyesha kutetereka, maana Mungu aliona moyo wake, hakuwa na wasiwasi ya kwamba hata akipita katika kupoteza bado ananisifu, bado ananitukuza, bado ananiamini, bado ananicha. Sasa Mungu akawa amemwandalia Ayubu mwisho mzuri baada ya kuona moyo wake unampendeza yeye. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tafuta kumpendeza Mungu ili Mungu asimame kwa ajili ya hilo lililoko mbele yako. Wewe unajua. Haleluya. Mimi siwezi kujua, Mungu yeye anajua. Sasa ni wewe kushikamana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukisoma kitabu cha Methali kinasema miaka ya mwovu huwa inapunguzwa na kupewa mtu aliye na haki. Sasa usiogope hiyo hali ulionayo, hilo unalopitia, usiogope ya kwamba huenda umekwama, umri umeenda. Hapana, tafuta haki ya Mungu. Iko miaka ya mtu mmoja anayefanya ushenzi kule, itakuja kwako, baraka zitakufikia, kuishi utaziishi, maana Mungu hawezi kukuacha ukiwa na haki. Usiogope ya kwamba naumwa leo hivi, kesho hivyo. Mungu wetu yeye ni daktari, anaponya magonjwa yote. Kwa madaktari kuna magonjwa wameyakosea tiba, lakini ukisimama na Mungu, huo ugonjwa, kuna mshenzi mmoja kule barabarani utamfuata, kwa sababu hatendi mapenzi ya Mungu. Na wewe mwenye faida na Mungu, Mungu atakuponya na kukusimamisha ili ukamtumikie. Tafuta kumpendeza Mungu.
Amen. Amen.
Muda bado upo sana kwa yule anayetenda mapenzi ya Mungu. Lakini kwa mwovu unaweza ukapotea ghafla na akapewa ile miaka mwenye haki. Ni kitabu cha Methali Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Musa angalia, ana miaka 120, lakini anaona ya kwamba hawa watu wataendelea kuwepo, wakae katika Mungu ili wasiweze kupatwa na mabaya. Maana wakimuuzi Mungu, Mungu atawaacha wajaribiwe. Haleluya. Tukisoma kitabu nafikiri cha Waamuzi, Mungu aliamua kuacha wana wa Israeli wajaribiwe kwa sababu ya yale makando kando. Haleluya. Wakiokoka leo, kesho wamesahau shida walizopitia, wanarudi nyuma. Sasa Mungu akaamua kuachia vitu viwapate. Sasa angalia hicho unachopitia. Huenda unapita kwa sababu hujagusa moyo wa Mungu. Huenda bado hujabarikiwa kwa sababu Mungu anaona wewe bado hujamfurahisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli una huduma, huenda unaifanya kwa ulegevu. Ni kweli ni mwimbaji, lakini ili Mungu akubali.